أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa yetu ya fiqh ya swala. Maudhui kuu al-khushu'u fi salah wa ma yajburu naqsaha ay naqsa salati, khushui katika sala na kile ambacho kinaziba au kinakamilisha ule mwanya au pengo au kasoro iliyojitokeza katika ibada ya sala. Tumeona katika hiyo ni sujudu sahwi, lakini pia tukaona cha nje ya sala ni sunna ambazo ni rawatib, kablia, baadia. Na tukaona katika darasa iliyopita atakayehifadhi hizi rawatib ambayo idadi yake ni rakaa 12, sunna rakaa 12, ikiwa ni rakaa 2 kabla ya swala alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya magharibi, rakaa 2 kabla ya isha na rakaa 2 baada ya isha. Jumla ni rakaa 12. Atakayedumisha sunna hizo basi atajengewa nyumba peponi. Na tukaona katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, katika sala za sunna kuna sala alikuwa hawezi kuacha hata akiwa yuko safarini ataisali. Miongoni mwa hiyo ni raka 2 kabla ya swala alfajiri. Hivyo leo tunaendelea na kitabu chetu hichi hichi. Ukurasa wa kitabu changu ni 189. Masala, paragrafu ya mwisho inasema masala hadhihi rawatib hal laha suwarun muayyana tuqra'u fiha. Je, hizi sunna za rawatib kablia baadia katika sala, je, sunna hizi zina sura maalum ambazo sura hizo zisomwe katika sunna hizo au kinyume chake? Hadhihi rawatib, hizi sala za sunna mutabia li salati alfaraid, hal laha suwarun muayyana tuqra'u fiha, je, zina sura maalum ambazo zasoma katika sura hizo, katika sala hizo au kinyume chake? Aljawabu, sunnatul fajri laha qira'atu muayyana, sunna ya alfajiri, yani raka 2 kabla ya swala ya alfajiri ina kisomo maalum. Fi rak'ati alula, raka ya mwanzo, qul ya ayyuhal kafirun, mpaka mwisho wa sura hii.
Wa fi rak'ati thania, raka ya pili, qul huwa Allahu ahad, mpaka mwisho sura hii Al-Ikhlas. Ukiacha hiyo unaingia fi rakatul ula, raka nyingine ya mwanzo ukitaka unakwenda qul amanna billahi wama unzila ilaina ila akhir hadhihi al-aya. Pia ukitaka raka ya pili utasoma qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Hizi sura ni sunna kwenye kisomo cha raka mbili kabla swala alfajiri. Ima utasoma raka ya mwanzo qul ya ayyuhal kafiruna, raka ya pili Ikhlas, au utasoma qul amanna billahi wama unzila ilaina katika ya mwanzo, au utasoma qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ay qulu amanna billah. Aya hiyo anasema ahyanan taqra'u qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, wa ahyanan taqra'u qulu amanna billah wa qul ya ahlal kitabi. Hadha huwa al-afdal binaa ala al-qaida allati asharna ilayha, wa hiya anna al-ibadat al-mutanawwi'a yanbaghi an yaf'alaha al-insanu ala jami' al-wujuhi al-warida an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Anasema sio kwamba kila siku wewe utasoma Ikhlas, Kafiruna Ikhlas. Kama imekuja basi leo, kesho utasoma hivi, baada ya hapo soma hivi. Anasema hivi ndivyo ilivyo, kama tulivyoashiria katika kaida hapo nyuma kwamba sunna au ibada inapokuja katika aina tofauti, basi ni vema ikatekelezwa kwa aina zake zote hizo kwa nyakati tofauti, na wewe utakuwa na nafasi kubwa ya malipo tofauti na yule ambaye atabakia na aina moja tu ya aina hiyo ibada ilivyokuja. Na hii ndio maana ya kushindana katika kheri, ayyukum ahsanu amala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Allah akutainini nani atakayekuwa mzuri zaidi kwenye kheri anaifanya. Ahsan amal ni ile iliyofanywa katika namna ambayo ameitekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, si wingi bali namna yake ilivyotekelezwa ni kaifia ile ile ambayo imefanywa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tujiulize Waislamu, kuna hikma gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika rakaa mbili kabla ya swala alfajiri amekuwa akidumu na aina hizo za sura Kafirun, Ikhlas, Bakara aya hiyo na Al-Imran aya hiyo, akidumu na hizo kwa muda wote takriban. Ukiangalia Kafiruna, Ikhlas na hizo aya zinafanana katika maudhui zote, zinakataa tena mkatao wa hali ya juu kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na zinataka umpwekeshe Allah kweli kweli. Na wewe ndo unaanza siku yako hiyo, kwa hiyo unafungua kwa sura hizo kuzisoma. Iangalie Suratul Baqara aya ambayo tunasoma ni 136, alipoambiwa qulu amanna billahi, semeni sisi tumemwamini Allah tabaraka wa taala, wama unzila ilaina, na kile ambacho kimeteremshwa kwetu sisi, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, na kile ambacho kimeteremshwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa na Yaqub na kizazi chao, yani kizazi kwa ufupi. Wama utia Musa wa Isa, na kile ambacho kapewa Musa na Isa. Wama utia nabiyuna min rabbihim, na yale yote ambao wamepewa manabii kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatutofautishi baina yao katika hao hata mmoja, sote tunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hao wote mitume wamekuja kwa lengo la la ilaha illa Allah. Huko nyuma Manaswara na Mayahudi wao wanavutia kwao, Mayahudi kwao, Manaswara kwao, lakini wote hao ni washirikina.
Yahudi mshirikina, Mnaswara mshirikina. Yahudi anasema Uzairu ni ibnullah, Manaswara anasema Isa ibnullah. Yani Uzairi ni mwana wa Mungu, shirki, kapewa nafasi ya uungu Uzairi. Manaswara anasema Isa ibnullah, mwana wa Mungu, kwa hiyo ni Mungu. Ni kosa, ni shirki kubwa. Mkifanya hivyo tahtadu, ndipo mtakuwa katika uongofu. Qul bal millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Hapana, itikadi ya Kiyahudi na Kinaswara zote sizo, hazifai, bal mila ya Ibrahim hiyo ndo ya kufuata, kwani yeye hakuwa mshirikina, alikuwa mnyenyekevu mtiifu kwa Mola wake, hakuwa miongoni mwa washirikina kama mlivyokuwa nyinyi. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa muslima. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mnaswara. Kwa hiyo msimuingize huko, mnyenyekevu mtiifu kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo wakaambiwa sasa, nyinyi Waislamu msiwafuate hao. Qulu amanna billahi, semeni muamini Allah tabaraka wa taala, wama unzila ilaina, na kile ambacho kwetu sisi kimeteremshwa, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba al-asbat, na ambacho kimeteremshwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yakubu na kizazi chao cha wema katika manabii. Wama utiya Musa wa Isa, na kile ambacho kapewa Musa na Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na yale yote ambayo manabii wamepewa kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina yote miongoni mwao. Wote hao sisi ni mitume wa Allah, tunawakubali, tunawafuata. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni wanyenyekevu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitazama kwa umakini aya hiyo ambayo tumeisoma, basi utagundua kwamba inahimiza sisi sote tusimshirikishe Allah tabaraka wa taala, bali tumwamini na tumtii kwa maagizo aliyoleta kupitia mitume wake wote ambao walikuja na kauli moja, hakuwa na kauli tofauti. Aya ambayo iko katika Ali Imran aya 64, Allah anasema qul ya ahlal kitabi, ni hao sema ya Muhammad kwamba enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni kwenye neno lililokuwa sawa sawa baina sisi na nyinyi. Mungu mmoja, hakuna shirki. Hii ndio kalima ya sawa sawa. Nabii Musa alisema hivyo, Nabii Isa alisema hivyo, hakuna kauli zaidi ya hiyo. Alla na'budu illa Allah, hii ndio kauli ya sawa sawa baina sisi na nyinyi, kwamba tusimwabudu isipokuwa ni Allah, wala nushrika bihi shay'a, wala huyu Allah sisi tusimshirikishe na chochote kile. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala sisi kwa sisi tusifanyane waungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanyane waungu. Mungu ni mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Fa in tawallaw, ewe Muhammad, iwapo watakataa wasije kwenye kalima hiyo ya sawa sawa, faqulu shahadu, semeni, waambie jamani, shuhudieni, bi anna muslimun, sisi ni wanyenyekevu kwake tu Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu aizi tunanasihiwa na kuwaidhiwa, hivi ndivyo tuwe sisi Waislamu, lakini sisi ndo kwanza tumekuwa watiifu sana wa kuwafuata Mayahudi na Manaswara, wakati Allah atuelekeza. Na ukisali ndani ya sala yako, basi wewe maisha yako yote unamuomba Allah daima kwamba wewe ndio unayekuabudu peke yako na wewe ndio unakutaka msaada, hakuna mwingine. Ya Rabbi, niongoze katika njia iliyonyooka, njia wale ambao umewaneemesha juu yao, ambao ni mitume, manabii wema, kama ambavyo Qur'an inatueleza, na sio njia wale ambao Allah umewaghadhibikia, ambao ni Mayahudi, wala waliopotea ambao ni Manaswara. Haya mambo tunayasema siku zote. Leo Manaswara na Mayahudi wanashirikiana wote kwa pamoja kushangilia na kusherekea sikukuu wanaita Happy New Year, sikukuu ya mwaka mpya, ambapo kila Disemba Huwa kuna sherehe za ajabu ajabu nyingi zimefuatana. Kilele chake ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huo mwingine unaofuata. Alhamdulillah, kipindi hichi imepungua sana. Waislamu walikuwa na jaziba sana kuunga mkono sherehe hizi za Kinasara na Kiyahudi kipindi hicho. Bado zipo, lakini kwa asilimia kubwa zinapungua, lakini bado zipo. Watu wanafunga safari kuungana na wale hawa si wenzetu. Jamani nye binadamu kama sisi, tuishi kama wanadamu pamoja, lakini tumegombwa na ni kosa kubwa kusherekea kushiriki itikadi ya kikafiri kwa makafiri. Ni kosa kubwa. Kama unataka kuuza akhera yako na dunia yako, basi sherekea na tawaghuti kwenye sherehe zake za kitawaghuti, ukaacha dini yako sahihi. Umeacha amri ya Allah ukaenda huko. Kule Allah anasema qul ya ayyuhal kafiruna, sema ewe enyi makafiri. Allah anampa amri, sema kwamba enyi makafiri, la aabudu, la aabudu, siabudu mnachokiabudu nyinyi. Leo wewe unaacha unachokiabudu na kwenda kuabudiana. Kwa sababu ilikuwaje? Hawa kufaru Maka walisema hapana, baki na imani yenu, lakini tushee na huko na mambo yetu sisi tushirikiane, na sisi tutashirikiana huko. Kauli iliyokuja ni nzito, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Tena imekuja kwa takriri, aya zimekaririwa kukataa swala zima la sisi kushirikiana na matwaghuti katika ibada zao. Kosa kubwa sana. Mimi siabudu ambacho nyinyi mnakiabudu, wala antum abiduna ma abudu, wala nyinyi hamwabudie naye mwabudie mimi, hamfanyi hivyo. Wala antum abiduna ma abudu, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi siabudi mnachoabudu, wala antum abiduna ma. Yani aya zinakwenda zikirejea rejea kuonesha jambo hili haliwezekani. Leo sisi hatuna wasiwasi wote, tunasherehekea kama wao na tunasema wengine wanasema sisi hatuungani kwenye mwaka mpya na Kristo, hatuungani huko, tutawachia wenyewe, wanaofanya hao ni watu wajinga wajinga tu hawa. Lakini sisi hasa tuna sherehe yetu ya mwaka mpya wa Kiislamu, tunasherehekea huku, tunasherehekea Kiislamu Islamu. Sisi hatuna sherehe ambayo tutaifanya ambayo haikuelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume hakutuelekeza hivyo, tutakuwa sisi tunavumbua sherehe nyingine isiyokuwa hiyo. Hatuna sisi sherehe ambayo tumewekewa na sheria kama Idul Fitri, Idul Adha na harusi yako ambayo umeruhusika kuisherekea. Lakini kama unasema mwaka mpya nisherekee, umepata wapi? Wale wa sisi tarehe ya Kiislamu wametuwekea kumbukumbu, sisi tujikumbushe ilikuwaje wenzetu wakafikia walipofikia pale mpaka wakawa na Islamic State, tulifikia walifikiaje pale wao. Leo wewe unasema unasherekea, unaweka sherehe maalum, vifijo na nderemo na mambo kadha wa kadha, sawa, lakini utaratibu huo hauna kigezo na wapi umechukua. Bado unaonekana unaigaiga kule kule kwa kuwa wanafanya na sisi tufanye. Lakini ukweli ni kwamba hawa ni Mayahudi na Manaswara, na sisi tumekuwa tukiwaiga siku hadi siku. Harusi zetu tukifanya ni Kiyahudi kitupu. Yaani huna jambo la kufanya Muislamu wewe, lazima Uyahudi na Nasara utautia ndani yake. Hatuepuki mazingira kama haya. Uislamu, wallahi Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Leo huna vya kumfanya Muislamu kama harusi yake hajaifanya holini, si harusi hiyo. Na ugomvi mkubwa baina ya jamii katika mazingira kama hayo. Unajua, subhanallah, hatujakatazwa jamani, tumeambiwa aulimi walau bishati, fanya walima katika harusi japo kwa kumchinja mbuzi. Lakini yanayofanyika hayo maulini tumeiga kwa manaswara. Watu wanasema sijui kwa maneno mengi wanayatumia, kitchen party sijui na nini, mambo tele wanayafanya. Na siku ya harusi, bi harusi anapelekwa holini na bwana harusi lazima aende. Tena siku hiyo bwana harusi anavua kanzu, anavaa kinaswara, anavaa koti safi, suti ya maana na tai, kwa sababu hivyo ndivyo walivyo manaswara katika sherehe zao, na yeye anaiga vile vile, kanzu kaweka pembeni, anavaa kinaswara kidogo, anakwenda holini. Sasa unakwenda kufanya nini? Bibi harusi amewekwa hapa, bwana harusi amewekwa hapa, wameanikwa.
Sasa wao wanachukuliwa wakiwa katika furaha na wanayafanya mambo pale, watu wanaona wazi wazi. Sisi Waislamu haya naye wapi na wapi sisi, wakikumbatiana pale mbele za watu na mengine ambayo sio faa yanafanyika pale, watu wanaona, wanashuhudia wapi? Leo harusi za Waislamu hazidumu. Miongoni mwa sababu ni haya: tunatengeneza mazingira magumu mapema. Tukiwa kwenye ndoa, ndoa zinakuwa zina khaira, zina baraka, fujo, vurugu, hakuna liwalo. Tumeruhusu husda ndani yake, ibilisi kutawala katika ndoa zetu imekuwa balaa. Kama watakaa wanawake kama wanawake eneo lao, wakasema sisi tunafurahia harusi ya mwanetu, wao kama wao, ruhusa hata kupiga dufu wao. Lakini maholi ya sasa yanatayarishwa, alafu ndani yake kuna mchanganyiko. Hata kama wanaume hawashiriki katika activity, lakini wao ndo wanaziongoza na kuzisimamia zile activity. Wako pale wamekaa vinanda vyao na mali yao ndo wanaopiga wao, na wanawake wako pale wako vibaya. Tumeyapata wapi haya? Tumechukua kwa nani? Wayahudi na Manasara. Na huko tunakatazwa kila wakati. Jamani, zama za leo kufa hali ya kuwa na Allah ni mazingira magumu sana. Naomba kila mmoja achukue jitihada kweli kweli. Sasa baba, kwa nafasi yako zuia. Juzi moja nikitoka harusini na bwana na bwana, mimi hivi unaona huko manake harusi hiyo mashallah, katika siku ambayo watu walinuna siku hiyo, manake tulijaribu kuizuia mambo yale yote yasiyofaa yasifanyike katika shughuli hiyo ya harusi. Na tukasikia kwamba harusi sasa hivi inapelekwa holini, bwana harusi akaambiwa pale, dayuthi haingii peponi. Shekhe, ukiruhusu mkeo aende katika mazingira haya na wewe tayari ushapewa, wewe dayuthi, pepo ya Mungu huipati. Kauli ikatoka, tumeshagharamia milioni sijui ngapi, sijui tumekodi holi 500,000, sijui tumekodi holi 500,000 na dhifa za pale kila kitu chini ya milioni 2 mpaka 3 zimeshakwenda. Hii gharama yote yafanya nini? Hapana, lazima aje kule. Sasa kazi kwako bwana harusi. Haunasema kazi kwako nani? Wewe ndo mkewe hivyo. Sasa baba mmoja tunarudi anasema, bwana we, mimi na shughuli kama hii kesho kutwa na haya yashatayarishwa. Mtu hajaenda hija ameshakodi holi kabla hajaenda hija. Kakodi holi mapema kasa tuane, kwa sababu huyu tutalikosa hili, kwa hiyo kakodi holi kila kitu. Kaenda hija maskini Mungu, wallahi kaenda hija na shakodi holi. Na shughuli kesho kutwa, na nishawaambia, lakini wasema lazima wafanye. Waislamu, hija hizo tunakwenda wapi? Wallahi msiba mkubwa sana. Hii ndio hali yetu, lakini kila mmoja akisha kwamba nafasi yake Allah alimweka itumie, nafsi yako mwenyewe na jamii ambayo umeisomia na wewe mwenyewe kwa makini sana. Haya tunayo na tunafanya sisi tufe, kwa sababu tayari Mayahudi wameshasema hivyo, hawatokuridhia mpaka ufuate mila zao. Kwa ili wakuridhie maana chukua, wasipokuridhia maana acha. Sasa je, radhi za Mungu na Mayahudi unataka radhi za nani? Kama radhi za Mungu, Sheikh, piga makonde, fanya maamuzi magumu. Anasema amma bakia rawatibi, ama sunna zobakia, falaysa laha qiraa muayyan, hazina kisomo maalum, illa ratib almaghribi, isipokuwa ratib ya maghribi, faqad warada fiha annahu yaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahadun. Hiyo ndio imekuja, alisoma kafiruna raka ya mwanzo na raka ya pili kasoma ikhlasi baadia ya magharibi. Faidatun, anasema faida, sunnatul fajri tamtazu an ghairiha min sunani bi umurin. Sunna ya alfajiri raka mbili kabla alfajiri imekuwa tofauti na sunna nyingine kwa mambo haya yafuatayo. Sunnatul fajri tamtazu an ghairiha min sunani bi umurin, sunna ya alfajiri imekuwa tofauti na sunna nyingine, min ghairiha min sunani, na sunna nyingine kwa mambo haya yafuatayo. La kwanza, alkhasisatul ula, sifa pekee ambayo sura nyingine hamna ni hii, anna laha qira'atan muayyana, sura hiyo ina kisomo maalum. Anna laha qira'atan muayyana, sura hiyo ina kisomo maalum ambacho kimeainishwa. Tumeona hapo baina ya kafiruna ikhlasi na qulu amanna na qul ya alkitabi, hizo ndo zilizoainishwa. Alkhasisatu thania, sifa nyingine ya pili pekee, annaha tukhaffaf fala tuthaqqal, suna hii ikisaliwa inafanywa kwa wepesi wala ifanywe kwa uzito.
Hata qalat Aisha radhiallahu ta'ala anha, mpaka Aisha akasema, kana Rasulullah sallama yusalli rak'atay alfajri fayukhaffifu, alikuwa akisali sunna ya raka mbili za alfajiri anafanya kwa wepesi. Hata inni aqulu, mpaka mimi nasema, hal qaraa fihima bi ummi alquran, je, kasoma katika raka mbili hizo suratul Fatiha min isra'ihi bihima, kwa sababu amefanya haraka sana katika raka hizo mbili. Je, kasoma Qur'ani? Walihadha law qala qailun, kwa ajili kama atasema msemaji, hal tastahibuna ila li idha sallaitu sunnata alfajri an utila fi tasbihi wa fi du'a wa fi alqiraa, je, hivyo nyinyi mtapenda kwa mimi ninaposwali sunna alfajiri nirefushe katika tasbihi na katika dua na katika kusoma nirefushe? Qulna, tutasema alladhi yukhaffaf afdal min alladhi yukhaffif afdal min alladhi yuthaqil, anayefanya kwa wepesi huyu ni bora zaidi kuliko ambaye anayefanya kwa uzito. Wa ana ushahidu unasan min alikhwa, mimi nawashuhudia watu miongoni mwa ndugu, alladhina ambao yuhibbuna alkhaira, wanapenda khairi, faajiduhum, na wakuta mimi yuthaqiluna fi sunnati alfajri, na wakuta mimi wanafanya uzito katika sunna alfajiri. Wala shaka annahum yuriduna aziyada alkhairi, bila shaka kwa hivyo wanafanya wanakusudia ziada ya khairi. Walakin alkhairu mutabatu sunna wa in qallat, khairi ni kufuata sunna hata kama itakuwa ni kiduchu, lakini ukifuata sunna ndio khairi. Ama ukisema tunafanya khairi kwa unavyotaka wewe, hapo itakuwa si khairi. Walakin alkhairu mutabatu sunna, khairi ni kufuata sunna, wa in qallat, hata kama itakuwa ni kidogo, basi ni vyema ukafanya hivyo. Faida hapa Uislamu, kwanza na kunasihi Muislamu kama anavyonasihi nafsi yangu, kama ulikuwa ni mzembe sana kwenye suna hii, kuanzia leo wallahi Muislamu, tia nia isikupite suna hii. Mtume anasali hata akiwa safarini, huoni uzito wake. Safarini basi anaisali haiachi. Sio yule uko nyumbani hadhar, sali. Muislamu suna usiache. Tutaona mbele mwingine fadhila zake. Usiache sunna kuanzia leo, tia nia Muislamu isikufutu sunna hii. Faida zake ni nyingi sana, nyingi kweli kweli. Miongoni mwa hizo nyakati hizo ndizo ambazo Allah anakuwa karibu sana na viumbe wake. Unaipata kwa sababu ili upate maana lazima uamke kabla. Ukiamka baada huwezi kuipata, au sivyo? Uamke kabla ya adhana kwa muda kwa kitambo hivi ndio utaipata hiyo. Ukisubiri adhana manake hata ukijiandaa ukija muda hakutoshi. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwa mtu ukifanya hivyo. Sasa by mistake imetokezea, mfano mwanadamu kwa muda ulioamka ukasema sasa hivi naenda kuisali sunna hii msikitini ndawahi, ikatokea sikio imam na nini, pengine kuna harakati nini, wakawahi kuswali, au umechelewa njiani, popote itakavyokuwa, kaingia msikitini panashakimiwa swala alfajiri, leo bado hujafanya nini, hujaisali, ufanyeje? Mmoja aliuliza, Sheikh, nimewahi raka mbili, nilikuwa sio nipige raka nne tahiyatul masjid na niwahi na hiyo kablia, lakini nimeingia msikitini nikapiga raka mbili tu. Umepiga raka ngapi tahiyatul masjid? Kwa hiyo vile nimeikosa, nifanyeje? Maulama wanasema ikiwa nafasi ya raka mbili, basi wewe tia nia hiyo, utakaitia nia kablia, lakini utaipata tahiyatul masjid ndani yako, kwa sababu tayari ushafanya, ushamkia msikiti, utapata hiyo, ushaipata. La umeikosa kabisa, sala faradhi ishakimiwa, nenda kwenye faradhi. Ruhusa kwa aliyekuwa na kawaida kusali raka mbili kabla alfajiri, ruhusa kusali baada ya swala alfajiri. Simaliza swala alfajiri tu, kaa pembeni, leta raka zako mbili. Kwa aliyekuwa na kawaida ya kuswali anaruhusiwa baada ya alfajiri kuiswali raka hiyo. Ndio hiyo sababu ipo, hakuna baada ya alfajiri, lakini hizo anaswali amezikosa kabla ya alfajiri, ana kawaida hiyo. Kwa hiyo anaruhusa kuzileta baada ya swala alfajiri. Kwa ukimwona mtu anafanya hivyo usishtuke sana, inawezekana amezikosa hizo katika nyakati husika, kwa hiyo anazileta katika muda huo, ima amelala sana siku amechoka, kwa hiyo akashtuka muda ushapita, basi atasali baada ya swala alfajiri katika msikiti wake wanasali wa jamaa. Al-khasatu thalitha, sifa ya tatu ya pekee katika sunna hii alfajiri, annaha tusalla fil hadari wa fi safari, inaswaliwa katika hali ya hadar, mtu akiwepo, na katika safari. Taqulu Aisha radhiallahu ta'ala anha fi rawahu al-Bukhari, anasema Aisha katika yale ambayo anasema Bukhari, wa ilam yakun yad'ahuma la abadan, Walam yakun yada'uhuma abada, na hakuwa yada'uhuma, hakuwa akiacha raka mbili hizo abadan, milele, muda wote anasali. Warawatib ghairu sunna alfajiri la tusalla fi safari, na rawatib ambaye sio sunna alfajiri haziswaliwi wakati wa safari. Wa ratibatu dhuhri wal maghrib wal isha, hadhi thalatha la tusalliha wa anta musafir, usizisali na wewe hali kwa msafiri. Hizi tatu hizi la tusalliha wa anta musafirun, usizisali alikuwa ni msafiri. Ama hiyo ilibakia ni ruhusa kuisali alikuwa ni msafiri. Wa maada dhalika min nawafil kalwitri wa qiyami layli wa salati dhuha wa tahiyatul masjid wa salati istikhara wa salati tasbih wa salati al-kusufi, in qulna bi annaha sunna wa ghairu dhalika min nawafil sallaha wa anta salliha wa anta musafir. Anasema wa maada dhalika, na ukiacha hiyo mina nawafil miongoni mwa sunna kalwitri, kama vile witri, wa qiyami layli, kisimamo cha usiku, wa salatu duha, na swala ya duha, wa tahiyatul masjid, na tahiyatul masjid, wa salatu istikhara, na sala ya istikhara. Tulikuwa tukisomeshwa istikhara kama tunavyosomeshwa sura katika Qur'an au tahiyatu. Salatu istikhara ni muhimu sana Waislamu, ingawa tunaipuuza na hatujui tuisali vipi, na wakati mwingine pengine tunakosa masharti yake, lakini ni swala nzuri sana kwa Muislamu, hasa yule asiyekuwa mshirikina. Sala hii ni muhimu sana kwake, ni sala ya kumtaka Allah tabaraka wa taala wepesi wa jambo la kheri. Maanake kuna wengine sasa jambo ameshakuwa halitaki, alafu anasema na swali salatu istikhara, jambo ameshakuwa halitaki. Jamani, istikhara ifahamike hivi, hii sala mtu mathalan ametakiwa asafiri pengine kwenda sehemu fulani kwa jambo fulani fulani, ama kama biashara zake, ana mfano kama huo, lakini kwa hali ambayo anaisikia sikia, akaona hapana, ngoja nitawakali kwa Allah. Akapiga raka mbili, ndio istikhara hizi, akaomba kwa Allah. Kuna dua yake maalum, kama jambo hili la kheri mimi ya Rabbi nijalie, kama lina shari ya Rabbi niepushe kwa namna yote ile. Kwa hivyo anaiswali sala hii na dua hii anaiomba, halafu wakati huo yeye anakuwa na matayarisho ya safari yake, lakini anaomba Allah kwanza kabla hajaanza safari hii. Kwa hiyo kama kheri ipo, basi Allah anamfanyia pia safari yake, na kama kheri si ni kwake ni shari, basi twashangaa haiwi kwa namna moja ama nyingine, mambo yameharibika, haikuwa tena sawa. Lakini kuna mtu ameendewa, hasa katika kadhia ya ndoa, ameendewa kuposwa, watu wamemposa. Yule bibi kaongea na shoga yake huko, yule mtu simtaki mimi, nafsi yangu sasa ipendi, na ulazimishwi. Lakini akasema kuambia wahusika, jamani, nimesali sala istikhara imenikatalia, kwa hiyo siwezi kuingia katika swala hili. Ukiingia kwenye istikhara ushafanya maamuzi, istikhara hiyo ni batil. Usifanye maamuzi kweli umejiwa au umeenda umeambia yule kamtazama, sawa, kwa vigezo vya kibinadamu nishachunguza, nisharidhika naye, lakini kabla ya kuanza hatua zote zile, narudi kwa Allah kwanza, tena zaidi kumuomba Allah na kumtaka ushauri katika kheri kama hii. Ukishaifanya ile sasa, basi ndugu yangu, madhali kibinadamu ushachunguza na umesharidhika, basi anza hatua. Kama kheri hii kwako si kheri, basi utaiona. Lakini usiseme unasubiri majibu ya istikhara, niote ndoto, nione naoa, sio nini ndo jibu. Haiko hivyo. Yaweza kutokezea hivyo, lakini sitokezee hivyo. Ile kukunjuka tu, kujisikia una wepesi, unapenda raha, iko unaona kila jambo unaliendea kwa jepesi, sawa. Lakini kila vikija vikwazo hivi, mara umeenda hivi, umeambia bwana wewe, huyu mtu bwana anasoma, basi tunakhairisha. Shehe, na ulifanya istikhara, ndo jibu lake ile. Shehe, usiumie sana, ndo kheri yako hiyo. Ukilazimisha ukaingia, utakuja kuiona mambo utajuta. Kwa hiyo ina utaratibu wake katika kuisali sala hii ya istikhara. Si wakati wake kuzungumza sana katika maudhui hii. Wa salatul istisqai, na sala ya kutaka kuomba mvua. Wa salatul kusufi, na sala ya kupata kwa jua. In qulna bi ana sunna wa ghairu dhalika min nawafili salliha wa anta musafir. Ikiwa utasema hiyo bi ana sunna, kwamba ni sunna, Wa ghairu dhalika, na ukiacha hizo mina nawafili katika sunna, saliha wa anta musafir, wewe sali hali ya kuwa ni msafiri. Wa saliha wa anta musafir, sali taibu, yani anakusudia ukiacha hizi, hiyo sala ya raka mbili kabla alfajiri isali hali ya kuwa ni msafiri. Hizi zote ukiziacha, hiyo swala alfajiri swali hali ya kuwa wewe ni msafiri. Kwa hiyo hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, alkhasatu rabia, sifa ya nne, annaha a'dhamu ajra, sala alfajiri ina malipo makubwa sana, malipo yake ni makubwa sana. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema rakaata alfajiri, raka mbili za alfajiri, yani nafila, khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Adunia mundhu khulikat ila qiyami saa, tangu ilivyoumbwa mpaka siku ya kiyama kisimama, bima fiha, na alikuwa ndani yake yote, min kulli zakharifi, kila aina ya mapambo, yani zakharafatu dunia wa zaharatia, mapambo dunia na mvuto wake. Lianna ajraha yabqa, ujira wake unabakia, wa dunia kulluha fania, dunia yote inamalizika, la tabqa, haibaki hata kidogo. Wa hadha yujibu lana an nahrisu ala hataini rakataini biqadri almustataa. Anasema na hii inapelekea kwetu sisi au ni wajibu kwetu sisi kufanya pupa kwa raka hizi mbili kwa kiasi cha uwezo, biqadri almustataa, kwa kiasi cha uwezo. Wa an nusallihima wa an nusalliyahuma qabla salati, tuswali hizo kabla ya sala. Fa idha dakhalna, tutakapoingia, wal imamu qad shara fi salati alfajri, na imamu ameshaanza kuswali swala alfajiri, fala nusallihima, tusisali sala hizo, wa nusallihima baada salati, baada sala, au baada an tarfa shamsu qadr rumhi. Ndio sheka ya sheria hapa. Ikiwa tumeingia na imamu ameshaanza kusali swala alfajiri, basi raka hizo mbili tusiswali, wanusallihima baada salati, tusali baada ya sala, tusali au baada an tartafia shams, baada jua kuinuka. Jua likiinuka sawa, qadra rumhi, qaida rumhi, kiasi cha ule mkuki utasali. Ina maana ukikosa baada ya swala alfajiri pale pale utasali baada ya jua kuchomoza, kiwango cha mkuki jua kuchomoza unaweza kusali. Anasema al-khasisatul khamisa, sifa ya tano, anna kathiran min ahli alilmi, wengi miongoni mwa wanawachuoni, qala, wanasema yambaghi idha salla sunnat alfajri, inapasa atakaposali sunna alfajiri, an yattaja yasiran ala jambihi alaymani, alale kiduchu upande wake wa kulia. Lianna rasul alayhi salatu wasalam kana yafalu dhalika, kwani mjumbe wa Allah alikuwa akifanya hivyo yeye akisali sunna hiyo. Wa hadha al-irtija fihi khilafu baina ahli al-ilmi, na hukulalia upande wa kulia kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Minhum man qala innahu sunnatun mutlaqa, yasema ni sunna moja kwa moja. Wa minhum man qala innahu laysa bisunna, hiyo si sunna, walakinahu istiraha, hiyo ni kupumzika tu, ni istiraha kimemtokezea kaisi apumzike. Wal insanu alladhi la yahtaju ilayhi la yafalu, mwanadamu ambaye hahitaji kupumzika basi asifanye. Wa minhum man fassala, wengine wamejaribu kuipambanua zaidi ieleweke, wamepambanua ili ifahamike, ili ulale uweje. Faqala, wakasema in kana al-insanu mimman yatajahadu fi al-layli, wewe ukiwa miongoni mwa wale ambao wameamka usiku, tajahadta fi layli, yani umeacha usingizi ukaamka usiku kufanya ibada, wayahtaju ila alraha, anahitaji kupumzika kidogo, sunna lahu wa yastariha, kwake ni sunna kupumzika, kufanya hicho kila istijaa katika swala alfajiri baada kabla raka, yani baada ya raka mbili. Fayadtajia ala jambi alaymani, atalala upande wake wa kulia. Wa illa, kama hakufanya tahajudi usiku, hakuamka usiku, falaysa bisunna, si sunna. Wa hadha tafsilu aqrabu alaqwali fi hadhihi almas'ala. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen anasema na upambanuzi huu upo karibu zaidi kwenye usahihi katika masala haya. Walakin idha kana yakhsha, lakini ikiwa na hofia Annahu, kwamba yeye idha taja, atakapolala ala jambi al-ayman, upande wa kulia, yanamu, atalala usingizi, wa turuku salata alfajiri, itakuwa sababu ya kuacha swala alfajiri, hata tatulua ash-shams, mpaka jua likachomoza. Fala yafalu sunna takunu sababu litarki alwajibi. Kwa hivyo asifanye sunna hiyo ambayo itakuwa sababu ya kuacha nini? Wajibu. Tunajielewa jamani, wakati mwingine mapono unaweza ukasema unajichegama kidogo, subhanallah, ikawa ndo kwa heri. Umesali sunna nyumbani, ukachegama pale nyumbani, unasubiri pakimyo usogee, ikawa ndo kwa heri. Unakuja kusikia watu asalamu alaykum, hey, au jua limechomoza. Bora hata hiyo kama utakosa jamaa, lakini jua lishachomoza ndio unashtuka. Anasema ukijihisi hivyo basi sunna isipelekee kuacha wajibu, acha usifanye sunna hii. Kwa hiyo anasema hichi kipambanuzi kwamba hii inaonekana wazi kwamba Mtume sema kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuamka usiku sana, na kisimamo chake anarefusha sana kisimamo usiku, anasoma Bakara yote, anasoma Ali Imran yote, Nisa yote, Maida yote usiku mmoja. Kwa hiyo ina maana ikifika asubuhi akisali rakaa mbili anakuwa na uchovu fulani, kwa hiyo anavuta kasi kwa ajili ya alfajiri. Sawa. Kwa hiyo wanasema wale ambao mtu ambaye afanya kiamu laili usiku, basi kwa itakuwa ni sunna. Ama yule ambaye hana kiamu laili, kwa hiyo itakuwa si sunna kwa kufanya ibada hii ya kuchegama kidogo, aache kama ilivyo. Anasema upambanuzi huu shekhe anasema uko sahihi kwenye sababu kwa upande wa muhimu katika masala haya. Tufike hapa inshallah taala. Naomba nimwachie shekhe wangu kaja Shomar, swali lako la juzi lile ni kama unaweza kulikumbuka lirejea tena, basi lirejee. Tulijibu moja tukaacha moja. Unalikumbuka?
Nakumbuka ndio. Kuna sala imamu katusalia rakaa tatu, akalia tahiyatu akakumbushwa, ilikuwa ni swala rakaa nne, akenda akakumbuka asali rakaa ya nne ile, akaja akakalia tahiyatu, akaenda rakaa ya kwanza akatoa salamu, akaenda sijida sahwi, sijida sahwi ikaenda moja moja hii, maimamu anasubiri ya pili, yeye akatoa salamu. Maimamu hapo wengine wakatoa salamu na imamu, wengine wakaenda sijida moja ile akamaliza sijida mbili. Nauliza hapa hawa maimamu maamuma hawa swala yao vipi, wafanye vipi? Na jingine kwamba yeye mwingine hivyo hivyo hakwenda hata sijida moja, baada ya kushakamilisha hakwenda hata sijida moja, lakini maamuma wao wakaenda sijida mbili. Je, na hawa nao vipi?
Yaani hawa pili imamu hakuleta, wao wakaleta kabla imamu hajatoa salamu.
Wakaleta akatoa salamu, hakuleta sijida sahwi, akatoa salamu, wao akaenda sijida mbili za sahwi.
Haya, ina maana hao wamekwenda baada ya imamu kashatoa salamu, wao ndo wakaileta ile. Haya, vizuri sana. Tunaanza na hiyo ya kwanza, maamuma na imamu. Imamu ameleta sahihi moja, bila shaka amesahau ya kuleta ya pili, bila shaka, au sivyo? Wale maamuma wakasema a, wakaileta nao ya pili, ili kwa sababu ni kawaida ni mbili. Halafu kisha ndo wakaenda kawaida wakatoa salamu kwa kumfuata imamu, au sivyo? Hawa je, nini hukumu yao? Si ndio swali lako alhabib? Tayeb, jamani, hadithi nasema inama jula al-imam liutamma bi, ikiwa kwenye sala ya faradhi Mtume Muhammad sallam ameacha na wale nao wakaacha, lakini baadaye wakaja wakamkumbusha, akaonekana kweli aliacha. Na mimi na wewe, inapotokezea imamu wetu ambaye sisi tunamfuata kuna kitu hajakifanya, ukasema mimi nakifanya kabisa, wakati yeye hajakifanya, mimi nakifanya kabisa, basi hapo utakuwa huko sahihi. Wewe uende kama yeye, akitoa salamu baadaye mtamkumbusha kama kasahau atakileta baadaye, kwa sababu inasi mfano mtu amesali akasahau, wewe unakumbuka, Lakini je, wewe uende khilafu na imamu wako, utamkumbusha, kama imeshindikana utamfuata. Sawa? Lakini baadaye imamu mwenyewe ikiwa atakumbuka akiwa ndani ya sala ataleta, ikiwa hajakumbuka baadaye atakumbushwa ataleta, na mtamfuata moja kwa moja. Kwa hiyo hao walipaswa waende kama vile imamu alivyokwenda, na mwisho wa siku baadaye watamkumbusha imamu, na kwa kuwa sijda sawi ataileta hata baada ya salamu, sababu iko baada ya salamu, ataleta baada ya salamu, atakuwa shamaliza khalas. Lakini si kwamba wao waende kinyume na imamu kwa kuwa imamu kasahau na wakaenda kinyume naye. Ina maana wao lazima waende sambamba na imamu, baadaye sasa watamkumbusha imamu na ataleta ile kama kawaida. Umenipata mwalimu? Ama ya pili sasa, hawa imamu hakuleta kabisa, wao wakasema sisi tunafanya nini? Tunaleta. Katika swala la sijda sahwi, labda nilipambana kidogo, wako wanazuoni wanaona kwamba hii ni sunna, kwa hiyo kama sunna nyingine, kama vile ambavyo wewe unavyoasha kuinua mikono au kufunga mikono katika sala, basi ni sawa sawa na hiyo, unachukulia hivyo. Kwa hiyo mtu atakapokuwa hajaleta hii, sala yake ipo, japokuwa itakuwa ina kasoro katika malipo fulani, kwa sababu lakini sala yake ipo moja kwa moja. Na wako wengine ambao wanachukulia kwamba kwa sababu ziko aina mbili, ile ya kwanza kabla ya salamu ni wajibu, na baada ya salamu hii kama ameiacha basi, lakini pia akiacha kwa makusudi kesi nyingine. Sasa imetokezea imamu anasali na ikamlazimu kwamba lete sijda sahwi, hakuleta, maamuma wao wakaleta, kisha baadaye wakatoa salamu kama imamu, hawatakuwa wako sawa, lazima mfuate nani? Sala ya wote inabebwa na nani? Inabebwa na imamu. Kwa maana wao mfuate imamu, baada ya sala imamu atamtanabaisha, kama kasahau manake ataileta pamoja na wao moja kwa moja, ila wao wasifanye kwa sababu moja fanya wao wasaishe. Madhali dereva yupo, basi tuendelee kuwa na dereva kama kawaida, tutamkumbusha baadaye ataleta, tutamfuata. Ndio nidhamu, kwa sababu tunafundishwa nidhamu, sio tuna ufanye unavyotaka wewe. Yako mambo sheria unaruhusiwa wewe kumkhalifu imamu ikiwa imamu mwenyewe anasalisha, sasa wewe sala huipati tena, unaweza kumkhalifu kufanya yako, lakini madhali bado unamfuata jamaa ile ile, basi itabidi wewe umfuate vile vile, usubiri atoe salamu, utamkumbusha, basi shamaliza.
Shekhe, nataka pata la kuongezea
Shekhe, samani kidogo,
Tayeb, una watu wawili hapo. Ngoja, unataka kuongezea?
Shekhe, katika hilo hilo nataka upande mwingine tu.
Ngoja kidogo mama. Ngoja, unataka kuona swala, unataka kuongezea?
mimi nitaka nikukumbushe kitu kimoja. Mwalimu Juma, pamoja na maelezo mazuri ambayo umeyatoa, lakini hukumpa jibu la moja kwa moja kwa swala lake aliloliuliza. Mwalimu Juma, unanisikia huko? Nasema hivi shekhe, maelezo mazuri uliyoyatoa mashallah, lakini Mwalimu Juma hakupata jibu la moja kwa moja kwa suala aliloliuliza. Kauliza suala lake, je, hao wataofanya hivyo swala zao zina hukumu gani? Akikusudia kwamba zitakuwa ni sahihi au ni batili. Imamu hakuleta sijatisahi, kasahau jambo fulani, basi alipotoa salamu wao wakaleta sijatisahi. Nadhani ndivyo alivyokusudia Mwalimu Juma, ndivyo sijui.
Nashukuru hivyo wote,
Asante.
Ndio uliokusudia hivyo?
hivyo wote.
Nashukuru Shekhe kwa uzinduzi huo. Mwalimu ziada ulikuwa unakusudia?
Shehe, sasa yakosa Mwalimu Suleimani, nilivyomfahamu mimi Sheikh Juma alipokuwa anauliza kwamba huyu imamu kaenda sijida moja, hawa maamuma wakiwa wana yakini kwamba kenda moja.
Aha.
Sasa baada ya kuona kwamba halikukamilika lile tendo la pili, wao walikwenda ya pili. Wewe ukasema kwamba ukasoma aya ya Qur'ani ile kwamba hadithi kwamba imamu ni mwenye kufuata.
Hadithi. Mfano.
Sasa ukasema kwamba hata kama watakuwa wana yakini hawa kwamba kenda moja, kwanza nao watoe salamu kama ile, halafu amkumbushe kwamba umekwenda sijida moja, halafu arudi tena akamilishe, si ndio? Sasa mimi nauliza katika misingi hiyo hiyo kwamba sisi tutaswali rakaa mbili za mwanzo imamu kakaa tahiyatu, rakaa mbili za mwisho si maamuma tuna yakini kwamba huyu ananyanyuka rakaa ya tano na kashanyanyuka, pengine tunamkumbusha sisi tumekaa kitako, lakini pengine imamu kwa kuwa yeye yakini yake ile anayokwenda ni ya nne, na pengine ni tuchukulie kwamba pengine labda ni mkaidi, Lakini hashuki chini. Yeye msimamo wake ni eti ya nne. Sasa sie basi tumfuate, kwa kuwa imamu ni mwenye kufuatwa.
Taib, swali lako nzuri. Taib, kuna mambo katika sala yanakuwa ni tofauti kwa daraja. Mfano kama hilo ni ziada. Kwa hiyo kama ziada raka ya tano, hiyo kwa hali yote huwezi kufuata. Kwa hiyo utakaa pale pale kitako, lakini hutoendelea nalo lote. Utakaa kitako, imamu atakuja. Na yeye imamu ukishamzindua lazima arudi chini, hawezi kuendelea na sala. Ukishamwambia bwana subhanallah, arudi chini. La kama bado unaonekana yeye yakini yake kwamba hii rakaa ya 4 sio ya 5, wewe msubiri mpaka atakapokuja pale, atatoa salamu kisha sala itafuata baadaye. Wewe lazima ukae pale chini, msubiri pale pale anakuja. Swala lako Sheikh, ikiwa hivyo ndivyo ulivyomfahamu Sheikh Suleimani, sala yao ni sahihi, sio batil, haijabatilika kwa hapo. Sala yao ni sahihi, sio batil. Lakini sasa ziada kidogo yapo, ikiwa maamuma hakuleta, imamu hakuleta hizo sawi, na baadaye alivyokumbushwa pengine yeye hakutaka kuzileta kwa namna yote ile, pengine hajui. Unajua wakati mwingine tunachagua maimamu sio maimamu. Basi wewe baada kwa mshamkumbusha hajatoa, wewe unaruhusa pale fine kuzileta zile pale, kwa sababu kuna kabla na baada. Kwa hiyo hapo utaleta baada. Kwa hiyo utakbir, utakwenda chini, utasahau, utamaliza basi. Lakini kama ulileta vile katika kipindi kile kwa kuto kujua, ukahisi kwamba mimi nakamilisha sala, sala yako itakuwa ni sahihi, lakini utaratibu ule sio sahihi kwa mujibu wa nidhamu ya sala na inapokuwa wewe umfuate nani? Imamu moja kwa moja. Sawa sawa, eh? Una ziada nyingine? Kuna mzee alinyosha mkono hapa.
Naam.
Naam, sir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi maalaikum nimeswali pamoja na imamu swala ya rakaa nne, tumekwenda rukuu, tumerudi, tumekwenda sijida, tumerudi juu tena ili kuletea rakaa ya pili. Sasa mimi baada ya kufika hapa nikasahau kusema ile alhamdu, kusoma alhamdu, nikasema tahiyatu mpaka mwisho. Sasa nashtukia imamu anakwenda rukuu. Nashtukia imamu anakwenda rukuu. Kwa hivyo namfuata vile vile, tumekwenda zetu mpaka tumemaliza, natoa salamu. Vipi hapo?
Sana sana, nimekuelewa Sheikh wangu. Jamani, swala zuri sana, msicheke, yanatokeza sana hayo. Sheikh unasemaje?
Pale ulipo
Kama mzee wangu tayari shakuelewa. Eh?
limeelezewa katika swala limejitokeza pale ulipoleta hadithi innamal imam ju'ila al-imamu yutamma,
Liutama biha.
kwamba ilivyo kwamba imamu kafanya na sema imamu tunatakiwa tufanye, baadaye tunamkumbusha pale umeenda sijida moja, sijida sahau, tumeshamkumbusha, lakini sasa hakutaka kulifanya. Sisi tufanyeje?
Mwalimu, nimekwambia kuna daraja, samahani kidogo, swala lako ndamaliza mwisho. Mfano atahiyatu ya kwanza katika sala. Hii ni nguzo au si nguzo? Ni sunna hiyo katika wajibati sala, sawa eh? Kwa imamu ilikuwa hajakaa pale, mkamkumbusha bado akaendelea kwenda juu, wewe usikae pale. Huwezi kuacha sunna ukamwacha imamu kwenye faradhi. Kwa hiyo lazima umfuate. Lakini kama ni nguzo lazima wewe utaganda pale kama nilivyofuata bwana. Kwa maana hiyo katika kadhia unayozungumza inategemea na ile ambayo imamu yupo. Kama ni sunna basi utalazimika kumfuate imamu, kama ni faradhi hapana. Tuko pamoja eh? Kwa inategemea na kile ambacho imamu ametofautiana katika sala ni aina gani. Mzee wangu, wewe unamfuata imamu, imetokezea kwenye rukuu, kwenye itidali hapa, kwenye kurukuu, kwenye itidali baada ya kusoma alhamdu kusoma tatu mpaka mwisho, imamu akaenda, basi wewe mfuate imamu mpaka mwisho.
Naam,
Sala yako wewe imeungwa na nani? Na imamu, wala usio na wasiwasi, wala usio kata wewe imamu ndo kazi yake. Lakini unasali peke yako, basi takulazimu hapa nguzo irejeshe, sawa? Lakini kwa sababu wewe unamfuata imamu moja kwa moja na alhamdu pale umesema yani umejisahau, umesema, basi umebezwa na nani? Kama hivi ambavyo unavyomkuta imamu kwenye rukuu, wewe ukaenda moja kwa moja alhamdulillah soma, sio? Kwa hiyo mfuata kwenye rukuu, wewe sala yako ile zakatu yote inakuwa kubebea nani? Kubebea imamu. Kwa hiyo ameshachukua nayo anayo.
inshallah,
Lakini kama unasali peke yako, uirejeshe hiyo, ulete moja kwa moja, sawa eh? Barakallahu fikum.
inshallah.
Naam Sheikh.
Naweza
La mwisho hilo.
kuna naweza kutafuta nafasi, hamna, nauliza mwalimu. Nashukuru Sheikh rahimahullah kutunga kitabu kafanya makubwa sana. Naomba sasa upande wangu ule, kama tulizopata hizi shahada hapa za ukileta hivi unafanya hivi, ukileta hivi, na pia kuna baadhi tulioambiwa hapa kwamba kuna kwenye rukuu kuna kisomo kile subhana rabbiyal azim, kwenye sijida kisomo kile subhana rabbiyal a'la, kuna ile unaponyanyuka kwenye itidali samia Allahu liman hamida. Ukapata kaambia kama umeacha hayo unatakiwa ulete sijida sahau. Ungetusaidia ili moyo wangu upate kutulizana zaidi na itmaina kalbi. Dalili
Yaani vipi sijakufahamu Sheikh? Naomba kidogo ufafanuzi kidogo.
anasema 187, mithaluhu nasi an yakula fi rukui subhana rabbiyal azim
Aha. Aha. Aha.
walamma qala samia Allahu liman hamida dhakara annahu nasiya an yaqula subhana rabbiyal azim, fahuna la yarka'u liyaqula subhana rabbiyal azim li'annahu farata mahalla walakin yasjudu lisahwi hata yantabiha. Ukipata dalili hapo utatumia vizuri zaidi moyo wangu. Mfano kama hayo kwenye rukuu, sijida,
Nishakufahamu sasa hivi. Yaani kwa ufupi katika sala kuna hizo yule sema ni wajibati, hiyo rukuu, hiyo subhanallah. Sasa amesahau hakuisema, akaja kumbuka yuko juu. Hapa naambiwa sirejee kwenye hii, ailete, aendelee moja kwa moja na baada yani akimaliza sala yake alete sijda sahwi. Hii ni sawa na kuacha tahiyatu, ni sehemu hiyo hiyo, kwa sababu ni katika wajibati, si katika nguzo. Kwa hiyo tahiyatu akiacha, na maana sirejee pale wakati ashafika kwenye nguzo, sirejee akakaa chini, aendelee moja kwa moja, ila baadaye leta sijda sahwi. Sasa Shekhi kauliza dalili inayesema kwamba ukiacha hii samia Allahu liman hamida, ukienda juu usirudi hapa, endelea moja kwa moja, bali sasa dalili yake ikoje? Katika sheria maalumu kuna vitu vinaitwa kiasi. Yaani kiasi maana unachukua kwa hii ilivyokuwa tahiyatu ni katika wajibati, basi na hii rukuni katika wajibati, basi na hii imeingia moja kwa moja. Hakuna moja kwa moja isipokuwa inaingia kupitia hii, kama ambavyo Mtume sema ametuiza kwake yeye. Umenifahamu Sheikh?
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fika. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.